Naam, alhamdulillah rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillah. Katika tambihi iliyopita tulizungumzia swala la ilikuwa ni adabu za kulala. Tuliangalia ile taratibu kwamba mtu akitaka kulala kwanza anatakiwa atie udhu kama mtu anataka kusali, na akipanda kulala alalie, aanze kulala kwa ubavu wake wa kulia. Na kisha pia Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akipenda kusoma dua ambayo tuliisoma hapa, ambayo ni Allahumma aslamtu nafsi ilaika wa wajjahtu wajhi ilaika wa fawwadtu amri ilaika wa alja'tu dhahri ilayka raghabatan wa rahbatan ilayka la malja'a wa la manja minka illa ilayka amantu bikitabika alladhi anzalta wa nabiyyika alladhi arsalta. Wale ambao walikuwepo katika wiki iliyopita siku kama ya leo tulikariri hiyo. Naendelea na hadithi ya Aisha radhiyallahu anha, hadithi iliyopokewa na Aisha radhiyallahu juu yake, qalat, amesema kana an-nabiy sallallahu alayhi wasallam yusalli min al-layli ihda asharata rak'atan. Anasema Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa akiswali usiku rakaa 11. Alikuwa akiswali rakaa 11 wakati wa usiku katika qiyamul layl. Fa idha tala'a al-fajr salla rak'ataini, ikisha chomoza alfajiri anaswali rakaa mbili. Thumma tajaa ala shiqqihi al-ayman, kisha anaegemea kwa ubavu wake wa kulia, hatta yaji almuadhdhin fayudhinahu, mpaka aje muadhini au yule mwenye kuadhini amjulishe. Kwa Mtume alikuwa akisali qiyamul laili rakaa 11 kwenda mpaka inapochomoza alfajir, anasali rakaa mbili, kisha anasali analala pale pale aliposali, analala anaegemea upande wa kulia mpaka yule muadhini akija kuja kumjulisha muadhini na kuisubiri sala ya alfajir. Wa an Hudhaifata ibn al-Yamani radhiyallahu anhu qala, na Hudhaifa anasema au amesema, kana an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, alikuwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, idha akhadha madja'ahu min al-layli, anapokwenda mahala pake pa kulala au Mtume anapolala, akhadha madja'ahu, idha akhadha madja'ahu min al-layli wada yadahu tahta khaddihi, anapokwenda kulala basi alikuwa akiuweka mkono wake chini ya shavu lake, anaweka mkono wake chini ya shavu lake, wada yadahu tahta khaddihi thumma yaqulu, Kisha anasema Allahumma bismika amutu wa ahya, na wengi wanaifahamu hii. Allahumma bismika amutu wa ahya. Wala ba'sa, wala hapana ubaya, liman qaraa ma qabla hadha, atakayesoma ile kabla ya hii tuliyoisoma kule, kisha akasoma hii au akasoma hii kisha akasoma na ile, la basa, hakuna ubaya. Lakini hii pia Mtume alikuwa akitumia, mtu wakati analala anasema Allahumma bismika amutu wa ahya, E Allah, kwa jina lako ninalala na ninatarajia kuamka. Sio ninalala tu, naanza kulala kwa jina lako. Naanza, yani hii ndio kama bismillah ya kulala. Nikasema kilala nasema bismillah, hii ndio bismillah yake. Bismika Allahumma bismika amutu wa ahya. Na nyingine imesema ahya wa amutu, tutakuja kuziona huko mbele. Zote zikiwa na maana moja. Kaanza ahya wa amutu, wa hai kisha na mutu. Nyingine ikaanza amutu wa ahya, kwa maana ndio kitendo kile amefuatisha kwamba sasa hivi nalala na ninataraji kuamka. Amutu kwa maana ya lugha hasa ni kwamba nakufa. Lakini Qur'ani imeitaja kulala kwamba ni kifo, kwamba watu hufa katika kifo kidogo kwa kule kulala kwao. Kisha kuna wale ambao Allah huzizuia roho zao moja kwa moja. Kwa hiyo roho zilitoka lakini baadaye zinarejeshwa. Lakini kuna wale ambao Allah huzizuia moja kwa moja, ikawa tena ndio umelala ndio basi. Afu wengine huwa zinatolewa zinatoka, lakini baadaye anazirejesha, mtu anaamka, maisha yanaendelea. Kwa hiyo kulala pamoja unajisikia raha kulala, lakini maana yake ni kama unabipu kifo yani. Kwa hiyo unakufa kwa kitambo fulani, lakini Allah anakurejeshea roho yako, unaendelea na maisha. Na akikutaka kwamba ndio mambo yameisha, kipindi kile unachokufa katika hicho kifo kidogo, humo humo anazuia isirudi. Safari nasubiriwa kutolewa kilichobaki katika roho yako kwenye mwili, basi kitoa, ndio maana yake ndio huamki tena. Wa idha staiqadha qala, na anapoamka husema alhamdulillahi alladhi ahyana ba'da ma amatana wa ilayhi an-nushur. Kwa mtu anapolala aseme na anapoamka aseme. Kilala sema bismika Allahumma amutu wa ahya, na ukiamka useme alhamdulillahi alladhi ahyana baada ma amatani wa ilayhi nushur. Alhamdulillah, sifa zote njema zinamstahiki Allah, au ninamshukuru Allah alladhi ahyana, ambaye ametuamsha au ametuhuisha, baada ma amatana, baada ya kutulaza au baada ya kutufisha. Ake kama tulivyotangulia katika ile ya mwanzo. Wa ilayhi nushur, na kwake ndiyo marejeo, kwake ndio kwenye kurejea viumbe. Kwa hiyo unapoamka mshukuru Allah kwa kuamka. Wako wenzako wamelala kama wewe, wala hawakuwa wanaumwa. Usidhani kwamba ni mpaka uumwe. Allah tu kataka kuzuia roho zao kupitia ndani ya usingizi wao, basi shughuli ikaishi hapo. Sasa wewe umepewa muhula tena, ulimaliza jana ukalala, ukachukua roho yako kwa muda, anakupa nafasi tena, kakurejesha tena, kakurejesha roho yako, kaendelee. Kama ni upuzi, kaendelee na upuzi wako.
Kama ni mwema kaendelee na wema wako. Anakupa muhula tena. Kama ulikuwa na upuuzi, kama pengine itakuwa utazinduka useme nimenyanyuka tena, ukabadilika, itakuwa kheri kwako. Ama ukasema naendelea nilipoishia katika upuuzi wangu, haya, lakini umepewa muhula mwingine, muhula mwingine huo. Sema alhamdulillah, namshukuru Allah alladhi ahyana, ambaye ametuamsha au ambaye ametuhuisha, baada ma amatana, baada ya kutulaza. Maana kumbe kulala pia hulali, ula unalazwa na Allah, na ndio maana huna khiari kulala. Ukifika mahali pa kulala huwezi kuwa na khiari, utalala tu, hata kama una jambo muhimu litashindikana. Mjaona watu wameshindwa jambo muhimu sababu ya usingizi Hana khiari, hakutegemei nguvu zako wala akili zako. Hivi utafakari hilo kwanza, utafakari kwamba usingizi tu, usingizi hautegemei nguvu zako wala akili zako wala maarifa yako wala kipato chako. Unaweza ukawa na jambo muhimu ambalo linahitaji huo muda, lakini Allah akasema hakuna, lazima ulale. Basi wengine mpaka juu ya maji wanalala. Mwanangu hapa alikuwa leo ukimjia, hata kama amekaa chini kuna maji, anaweza akajikuta amejibwaga hapo wakati wa utoto wake. Sasa hivi kishakuwa mtu mzima tena. Kwa hiyo usingizi unamilikiwa na Allah, yeye ndo anaumiliki, na ndio maana unasema na mshukuru Allah ambaye ameniamsha baada ya kunilaza, au ametuamsha baada ya kutulaza. Manake ipo kauli nyingine ya kusema badala alhamdulillahi alladhi ahyana, unaweza ukasema alhamdulillahi alladhi ahyani, maana ukijizungumzia wewe mwenyewe. Ahyana, ametuamsha sisi sote, lakini ahyani, ameniamsha mimi. Alhamdulillahi alladhi ahyani ba'da ma amatani wa ilayhi nushur. Kwa hiyo hapo ukijizungumzia mwenyewe. Ila hadithi hii ambayo naisoma amekuja katika hali ya jamu, alhamdulillahi alladhi ahyana ba'da ma amatana wa ilayhi nushur. Kwa hiyo ukimkuta mwingine akasema alhamdulillahi alladhi ahyani, basi usishangae, ni hiyo hiyo. Ila hii ya mwanzo ni kwamba anazungumza kwa pamoja, na hii ya pili anajizungumzia yeye mwenyewe nafsi yake. Wana Aisha radhiya, hapana, sio Aisha. Wan Yaisha ibn Tikhfata al-Ghifari radhiyallahu anhu. Hadithi mpokelewa kwa Yaish ibn Tikhfat al-Ghifari, radhi za Allah ziwe juu yake, qal, kwamba amesema qala Rasulullah sallallahu, qala abi, anasema qala abi, alisema baba yangu, bainama ana muttaji'in fil masjid, anasema siku moja, yani anamhadithia mwanaye baba, anasema siku moja nilipokuwa nimelala muttaji', nilipokuwa nimelala fil masjidi, msikitini, ala batni, nikiwa nimelalia tumbo langu.
Nikiwa nimelalia tumbo langu. Idha rajulun yuharrikni, mara akaja mtu akaja kuniamsha. Nimelalia tumbo msikitini, akaja mtu yuharrikni, ananitingisha tingisha hivi kwa lengo la kuniamsha, ananitingisha kwa mguu, anasema birijlihi, kwa mguu wake. Faqala, yule mtu akasema, inna hadhihi dhij'atun yubghidhuha Allah, hakika ulalaji huu unamchukiza Allah. Inna hadhihi dhij'atun, hakika ulalaji huu yubghidhuha Allah, unamuudhi, unamchukiza Allah ulalaji huu wa kulala ukawa umelilalia tumbo. Wanawake mnapenda sana hivyo eh? Sio wote, lakini ni jambo penda penda kulala ukalalia tumbo. Na kama utachunguza, aghalabu watoto pia wanaopenda kulalia tumbo ndio mara nyingi wanakojoa kitandani sana.
Wanawalaza kina mama saizi watoto wao wote wanawalaza kifudifudi, kwambia kitanda huko unalala.
Na vile wanavyolala yanapita ya kupita huko usingizini, na ndio unakuta anakojoa. Wengi wengi watoto wanakojoa kitandani, ukuta analala kilalia, wanalalia tumbo.
Sana na watoto
Na wale watu wazima wale ukaambia mimi na yule shetani yule jini nani sijui anamuita wenyewe yule, namjua mwenyewe.
jinamizi.
Yule jini mimi mume wangu hayawi, lakini huko usiku huko wengi wakutana lia tumbo. Ushanielewa eh? Alia tumbo anaunga. Mwisho anajikuta za mimi huko ndo mambo yanaenda vizuri huko, lakini huko mume wangu hata hayaendi vizuri. Lakini wengi katika hali hiyo utakuta na lala katika hali ya kulalia, si wote, lakini wengi inakuwa ni hivyo. Kwa hiyo kaambia ulalaji huu unamuudhi Allah, hakika ulalaji huu dhajatun yubghidhuha Allah, unamuudhi Allah. Qala fandhat, akasema nikamtizama, fa idha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, kumbe ni mjumbe wa Allah kwa mtume. Kwa sababu si mtu tukaja msarabu wake anamwambia maneno yale, hasa anamtizama nani huyo? Kumbe alikuwa mtume sallallahu alaihi wasallam. Rawahu Abu Daud bi isnadihi sahih, hadithi ni sahihi kewa na Abu Daud. Kwa hiyo katika adabu za kulala bado kuna hili nalo, hii migogoro ya kulala hii kwamba tunalala unaweseka, unaona kadha, miweseko mingine haina shida yoyote. Madhali ulifuata utaratibu wa mwanzo kati ya udhu wako, ukalalia ukaanza upande wa kulia, ukasoma dua yako, ukalala, hakuna chochote kitakachokuathiri madhali umefuata utaratibu, illa bima sha Allah, ila kwa lile Allah kataka mwenyewe kukutahini. Lakini jingine katika hilo ni ile irtijai ala batn, kule kulala ukiwa umelilalia tumbo. Mtume anaelekeza kwamba jambo hili linamuudhi Allah, hapendi. Na ipo kauli nyingine inasema ni ulalaji, nadhani ni hadithi inayofuata sijui, lakini kuna hadithi ambayo inasema ni ulalaji wa watu wa motoni. Sio kwamba yule aliyelala hapa ndo mtu wa motoni, yani huko motoni, maana watu wasichanganye maana katika kutafsiri mambo, kwamba kimuona mtu kalavia, mtu wa motoni huyo. Hapana, sio hivyo. Kilichokusudiwa yani kule motoni watu wataingizwa motoni, wapo ambao watakuwa wamelazwa kifudifudi.
Wamelalia matumbo yao. Kwa hiyo wewe usilale mlalo huo. Wa Abi Hurairah radhiyallahu anhu, na katika hadithi iliyopokewa na Abu Huraira radhi za ziwe juu yake, an Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, na yeye ameipokea kutoka kwa mjumbe wa Allah sala na salam za Allah ziwe juu yake, qala, kwamba amesema man qada maq'adata man qada maq'adahu maq'adatun lam yudhkar Allahu fihi. Naam, man qada maq'adan lam yadhkuri Allaha fihi, yeyote atakayeketi au atakayekaa kikao ambacho hataji Allah katika kikao hicho, akae katika kikao ambacho humo ndani hatotajwa Allah, kanat alayhi min Allahi tira, kanat alayhi min Allahi tira, kitakuwa kikao hicho mbele ya Allah ni upungufu, kwa maana ni moto. Upungufu hapa ilikusudiwa pia ni moto, kikao hicho ni moto, kikao ambacho hatotajwa mwanzo wala mwisho Allah. Yaani watu wanakaa tu wanamaliza wanaenda zao, hataji mwanzo wala kati wala mwisho, Allah hataji hicho, basi moto huo katika kikao hicho, kuna moto katika kikao hicho. Waman ittajaa madja'an la yadhkuru Allahu ta'ala fi, na atakayelala ulalo ambao au ulalaji ambao hataji Allah katika kulala huko, kanat alayhi min Allahi tira, basi ulalaji huo mbele ya Allah ni mapungufu ama ni moto. Mbele ya Allah ulalaji huo una mapungufu, au kama ilivyokuja katika kauli ya mwanzo kwamba ulalaji huo ni moto. Rawahu Abu Daud biisnadihi hasan. Hadithi pia hii nayo Abu Daud, ile Abu Daud na hii Abu Daud mpokea katika daraja ya kuwa ni hasan. Kwa hiyo hizi ni katika sehemu ya adabu za kulala, tokea tumezianza kuzielezea wiki iliyopita na leo tumehitimisha kupitia Riyadhus Salihin kuonyesha adabu za kulala. Nalalamika mashaitani, mauzauza, manini, lakini kwanza tekeleza wajibu wako, alafu Allah naye ataubeba wajibu wake kwako, na kilichobaki ni katika makadirio yake Allah. Je, wewe umetekeleza wajibu wako? Shetani, jini ni kiumbe wa Allah na wewe ni kiumbe wa Allah. Hakuna katika nyinyi anayemmiliki mwenzake ila Allah atake. Wote nyinyi ni viumbe wa Allah. Sasa wakati mwingine Allah anaweza kukuacha na mwenzako, yani wewe shetani na yeye shetani, mkao wote tu, kwa sababu mnalala kishetani, mnaamka kishetani, mnatembea kishetani, mnaamka kishetani, shetani. Basi Allah akawaacheni muendelee kwa hivyo hivyo. Atakayefanikiwa kumtisha mwenzake zaidi, haya. Kwa shetani anapata fursa na yeye kukufanyia vitisho vya kutosha, kukukatisha tamaa. Lakini kama utatekeleza wajibu wako, Mtume kakufundisha namna ya kuishi, namna ya kufanya, uvae vipi, uvue vipi, ule vipi, utoke vipi, ulale vipi, ukayatekeleza hayo, yanayotokea baada yake ni makadirio ya Allah. Mwachie Allah mwenyewe kwamba Allah, kwa upande wangu nimetekeleza nilivyofahamishwa na mtume wako.
Kwa hiyo hakuna linalotokea isipokuwa kwa makadirio yako wewe. Kwa hiyo hofu yangu nimekuachia wewe Allah, woga wangu ule nimekuachia wewe, sitaraji kukutwa na chochote ila kwa matakwa yako wewe Allah, wala siwezi kunusurika na shari yoyote ila kwa msaada na nguvu zako wewe Allah. Basi mwachie hivyo. Hofu ya nini tena? Una wasiwasi nini? Humwamini Allah? Wasiwasi wa nini? Itakuwa si itakuwaje nini sasa? Wewe si Muislamu, wewe si muumini, si ushafuata taratibu? Haya, huu wasiwasi unatoka wapi? Mi sasa, mi unajua sasa, sijui anasema ala bidhikrillahi tatmainna qulub. Katika jambo lako kumbuka ahadi ya Allah kwako juu ya jambo hilo ikoje. Ikumbuke, mkumbuke Allah katika hiyo shida yako. Mkumbuke kwamba anasemaje wewe katika shida yako. Katika furaha yako mkumbuke Allah anasemaje juu ya furaha yako. Mkumbuke. Alafu ukishadhihirisha, ukishaikumbuka vizuri na wewe ukawa umetekeleza wajibu wako, basi hofu yako ya nini tena? Ondosha hofu. Mwachie Allah. Mwachie Allah. Ye Allah hafanyi isipokuwa lile lenye maslahi na wewe. Madhali wewe umetekeleza wajibu wako kwake. Inni qarib ujibu da'wata da'i idha da'an. Lakini sharti falyastajibu li waliyuminu bi. Wewe umetekeleza wajibu. Allah anasema ninajibu maombi ya muombaji anapoomba, kwa sharti falyastajibu li, naye aniitike, aniitikie na mimi nikimuita naye aitike. Waliyuminu bi, na aniamini kwamba mimi ninaweza. Kwa nini wewe muamini Allah? Kwani kumwamini unadhani ni vipi? Umeomba jambo basi muamini Allah. Mtume kanifundisha nikiomba hivi nitalindwa usiku wangu sitodhurika. Alafu unaomba, alafu anakujaribu kuona, je, hii imani yako ni madhubuti kwamba ni kweli unaamini nitakulinda? Alafu anakutizama. Sasa ukitetereka na kumbe imani yenyewe kaegesha huyo. Nishaomba lakini usiku nikaona sijui migomba inanikimbiza. Sasa migomba ikikimbiza itakufanyaje?
Mwingine kalala hajaswali.
Inafanya nini migomba?
Sana sana swala. Hata kama mtu anasala.
Sasa kama wewe ushatekeleza wajibu wako, Allah anakuahidi kukujibu ulichoomba. Ule msaada uliotaka kwake Allah anakuahidi atakupa. Lakini falyastajibu li, ikiwa wewe mwenyewe tayari unamuitika Allah, unatekeleza wajibu wako Allah aliyokupa utekeleze, unatekeleza. Waliyu'minu bi, na ananiamini, anaamini nguvu zangu, uwezo wangu, nafasi yangu kwake, anaamini. Na anaamini kwamba hakuna nguvu wala hila yoyote nyingine nje ya Allah inayoweza kumfanya chochote nje ya matakwa ya Allah. Anaamini hivyo. Kwa hiyo hawezi kuwa na hofu. Ukiona una hofu na wasiwasi, kuna mashaka katika imani yako kwa Allah. Falyuminu bi, falyastajibu li waliyuminu bi, yeye anitikie tu, nani amini? Hii ndio tambihi yetu ya leo. Izingatie, ifanyie kazi na utaishi maisha mepesi kabisa. Sasa hivi unaishi maisha magumu, mazito, kwa sababu unataka kulibeba jukumu sio lako. Jukumu la Allah unataka ujitwishe wewe. Yaani yale maamuzi ya matukio unadhani unaweza kuyabeba wewe. Maamuzi ya matukio anamiliki Allah. Wewe ni mtu wa kupokea tu.
Kwamba leo Allah kaamua nini. Wajibu wangu mimi ni kurejea kwake huyo huyo. Kama alioniletea ni mazito, ni muombe anipunguzie au aniondoshee. Kama ni mepesi na mazuri, ni mshukuru ili anizidishie katika hizo kheri alizozileta. Hiyo ndio wajibu wako wewe. Unataka kubeba mzigo sio wako. Sasa sijui nani mambo ya siri ni yake Allah, nani haikuhusu, hiyo ni ya Allah. Madhali Allah kashalifanya ni siri, basi inabakia kuwa ni siri kwake. Na kama angetaka ulijue, basi angekujulisha. Kama ameona kwamba kukujulisha kuna maslahi, atakujulisha, madhali wewe uko pamoja naye. Lakini kama ameona kukujulisha hakuna maslahi na wewe, pengine hata kuna athari, basi hana lazima kukujulisha. Anaweza akakufanya tu yaone matokeo afu akaliache wewe. Using'ang'ane tena kutaka kujua yale Allah ambayo kwako ametaka yawe siri. Kuna siri Allah amezificha kwetu, lau angezidhihirisha basi tungekufa kwa kule kuzijua tu, wakati tunaishi nazo siku zote, lakini Allah kazificha. Sasa lau kama angezidhihirisha, sio kwamba ndio ngeni zimekuja, Allah kataka uone tu, basi inawezekana ungekufa kwa uko kuona. Kwa hiyo Allah alilolificha using'ang'ane kutaka kulijua. Yeye anajua hikma ya kukuficha. Mtaenda kabisa kwa wale wengine, basi fundi ndio niambie, anajua nini? Hana anachokijua huyo, hana anachokijua. Uniambie imekuwaje? Anakuja shetani mwenzake naye anapamba pamba pale, unajua kuna kaya kaskazini, kuna kitu kuna kusini pale, akakupambia pambia maneno yakakuingia akilini. Sasa kisha kuingia akilini, maana yake unaonyesha sasa, kweli huyu kiboko. Kumbe shetani kawatengenezeni nyote, wewe na mshenzi na mjinga mwenzako. Wewe mjinga na yule uliyemkuta pia mjinga. Huyu anayewachezea huyu kawapambieni ili muendelee na ujinga wenu, mzidi kuzama. Watu wengine wakagombana na baba zao na mama zao na wajomba zao na shangazi zao na mahalo zao sina nani zao, majirani, mpaka akajikuta yuko peke yake ndio mzuri, peke yake kabaki mzuri. Mama mbaya, baba mbaya, bibi mbaya, babu mbaya, mjomba, shangazi, majirani wote wabaya, wanamroga yeye tu, wanamtupia na majini. Aliyebakia salama ni yeye mwenyewe tu. Wengine mpaka na watoto wao pia wabaya. Shetani anayatengeneza hayo mazingira, anaweza kuyatengeneza shetani hayo mazingira mpaka ukajikuta umebaki salama ni wewe peke yako. Hofu inazidi inakuwa. Sasa hasara inayopatikana kwako wewe sasa, manake hukubaki salama, unajiona ni wewe peke yako ulibaki salama, lakini sasa ile amani ya moyo sasa inapotea pia. Kila unayemwona unaogopa, sio huyu naye amekuja na nini tena leo? Jirani anataka kukusalimia, ndio amekuja tena. Yaani unaona kuwa mtu wa shida tu. Baba akija, mzee naye huyu, sasa ushaambiwa naye anakuloga. Wewe huna furaha ya mtoto, huna furaha ya baba, huna furaha ya mama, huna furaha na majirani, basi umekuwa ni mtu una shida ndani ya moyo wako. Shetani kakutengeneza, utaishi maisha ya dhiki mpaka unaingia kaburini. Allah amekuficha jambo, basi mwachie mwenyewe na jambo lake. Ukitaka kudodosa dodosa, shetani atakupambia yale yatakayokufurahisha, lakini ndani yake ana madhara makubwa na wewe. Mwachie Allah. Na wasiwasi, madhali Allah hajanijulisha lisije ikawa ni fitna na shetani, achana nalo.
Mbona nimemwona kaa bibi fulani kaja usiku? Ah, inawezekana shetani katengeneza hiyo fitna, achana naye. We simama hapa kuhitaji msaada wa Allah, kuhitaji nusura ya Allah, kuhitaji hifadhi ya Allah. Haya mengine mwachie Allah. Hii nayo ni tiba kwetu. Sio kasema sasa mbona anatupa mawaidha. Hii kwetu pia ni sehemu. Umekuja kwa Abu Awadh, hii nayo ni tiba. Hii ni tiba. Kuna watu hapa ugonjwa wao utapungua leo baada ya kusikiliza haya. Kuna watu hapa njia ya namna ya kuendea matatizo yao itabadilika, itakuwa nyepesi kuliko walivyokuwa mwanzo baada ya kuyasikiliza haya. Hii kwetu pia ni tiba. Umekuja hapa sio lazima mpaka tukakupe mapati ya dawa tu, tukakupe manini, hapana. Hii ni tiba. Wewe ukija hapa sisi haya tutakwambia. Na huu ndio mfumo wetu wa tiba ambao tunaenda nao sasa. Baada ya hapa ndo tutakwenda sasa kwenda kuulizana tunavyoumwa na kuelekezana hivyo vya kutumia. Lakini kwanza hapa tupoe haya maradhi haya. Haya, watu wamekimbia ndoa zao, wengine wanataka kuzikimbia, wanakaribia kuzikimbia, wengine wanaogopa kuziingia hizo ndoa zao kwa sababu ya kukosa haya tunayoyazungumza. Wanatishwa, wanatiwa hofu. Na bahati mbaya, na wengi katika watu ambao tunasema matabibu wa kisuna nini, nao wameingia katika mtego wa shetani huu pia, kuwatisha sasa wale wagonjwa, tisha vitisho vikubwa. Kwa hiyo nisiwachoshe zaidi ya hapo, kwamba tambihi yetu ya leo ni hii. Kila mtu azingatie hili ambalo tumelieleza. Allah atujalie kuwa ni miongoni mwa wenye kusikiliza kauli na tukufata zilizokuwa nzuri, bora, zenye maslahi na sisi katika dini yetu, dunia yetu na akhera yetu. Allah yarahisishe maisha yetu katika nyoyo zetu na katika dhahiri zetu. Allah aondoe mizigo iliyojazana katika vifua vyetu. Allah aondoshe mizigo iliyoingia katika familia na majumba yetu. Allah atupe uhuru wa nafsi zetu na nyoyo zetu na familia zetu. Allah azinyanyue daraja zetu dhidi ya maadui zetu. Allah atupe nguvu dhidi ya maadui zetu na maadui zake. Allah tujalie kuwa miongoni mwa waja wema na wala asitusalitishe juu ya maadui zetu. Naam,